Naomba nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inavyolipa kipaumbele swala zima la usimamizi wa kodi nchini, pamoja na kuendelea kutoa miongozo mbalimbali ambayo imejikita katika kuhakikisha tunajenga maridhiano na uhusiano mzuri na walipa kodi, na matunda yake yamedhihirika kupitia ongezeko la makusanyo ya kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 23/24 Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Mbeya ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 85, ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 112 ya lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 75. Naomba nikupongeze wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwani maono yako ya namna bora ya usimamizi wa kodi yamechangia kwa kiasi kikubwa kutuwezesha kupata mafanikio haya. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Kamati ya Kodi ya Mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa kiwango hicho kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo waliohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuliletea taifa letu maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato imeandaa wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa. Tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika mkoa wetu bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake. Pia tunaitumia siku hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti walipa kodi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kusaidia na kuwezesha shughuli za usimamizi wa kodi. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi na kuwapa hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya sheria za kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho haya shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwa ni pamoja na semina, vipindi vya redio, kushiriki katika kazi za kijamii, kutoa misaada kwa wahitaji maalum, kushiriki katika bonanza la michezo, na katika siku ya kilele, yaani leo, tutatoa tuzo kwa walipa kodi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende tu kusema kwamba jana tulicheza na wenzetu wa TCCIA pamoja na JWT na tuliwafunga. Mwenyekiti wa TCCIA yuko pale. Tulichukua kombe jana. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nikupe hiyo taarifa mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vigezo mbalimbali vilitumika kuwapata washindi wetu kama vile uwajibikaji wa hiari wa kulipa kodi, kiasi kikubwa cha kodi kilicholipwa na mlipa kodi, utunzaji mzuri wa kumbukumbu za mahesabu na kuwasilisha makadirio na ritani za kodi katika ofisi za mamlaka kwa wakati. Uwajibikaji wa hiari wa hali ya juu ulioonyeshwa na walipa kodi hawa hauna budi kupongezwa, kudumishwa zaidi na kuigwa na walipa kodi wote. Na ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe alitamka ya kwamba kuanzia mwakani tuzo zitaitwa tuzo za Rais. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walipa kodi kwa heshima hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa walipa kodi wa nchi hii, hususan walipa kodi wa mkoa huu wa Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mafanikio tuliyoyapata katika mwaka wa fedha 23/24, tunakumbushwa pia umuhimu wa kujenga msingi imara zaidi kwa ajili ya utendaji katika mwaka wa fedha 24/25, kwani ukusanyaji wa mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitaji kuimarika siku hadi siku ili kuwa na taifa lenye maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa umejipanga kuhakikisha makusanyo yanafikiwa na kuzidi. Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, mkoa umejiwekea mikakati mbalimbali katika kufikia malengo ya makusanyo ya mwaka wa fedha 24/25. Miongoni mwa maeneo ya kimkakati yanayotegemewa kuwekewa mkazo zaidi katika kipindi cha utekelezaji wa makusanyo ya serikali ni kama ifuatavyo: Kupanua wigo wa kodi na walipa kodi, kupanua wigo wa walipa kodi na kubuni vyanzo vipya. Mamlaka inatekeleza mpango mahususi wa kuongeza idadi ya walipa kodi kwa kuhakikisha wale wote wanaostahili kusajiliwa wanasajiliwa na kutimiza matakwa ya kisheria ya kodi ikiwemo uwasilishaji wa ritani na ulipaji wa kodi. Kuboresha usimamizi wa matumizi ya mashine za elektroniki za kutolea risiti, yani EFDs. Pamoja na jitihada zote tunazoendelea nazo, bado pamekuwa na changamoto kubwa katika matumizi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti za EFD kwa kundi kubwa la wafanyabiashara. Ikumbuke kuwa matumizi sahihi ya mashine hizi ndiyo msingi mkuu wa kupata takwimu sahihi za biashara na hivyo kuwezesha ukadiriaji na ukusanyaji wa kodi sahihi.
Miongoni mwa changamoto kubwa katika matumizi ya mashine hizi ni kama ifuatavyo: wafanyabiashara kutotoa risiti kabisa kwa baadhi ya mauzo au huduma wanayofanya, hali inayopelekea ukwepaji wa kodi. Wafanyabiashara kutoa risiti za kielektroniki zenye kiasi kidogo kuliko mauzo halisi na hivyo kupelekea ulipaji wa kodi pungufu. Wafanyabiashara wanaostahili kununua mashine za kielektroniki na kuzitumia kutokufanya hivyo. Wanunuzi wa umma kwa ujumla kutokuwa na utamaduni wa kudai risiti za kielektroniki pindi wafanyapo manunuzi na hivyo kuwawezesha wafanyabiashara kukwepa kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kupambana na changamoto hizi, TRA mkoa wa Mbeya inaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na sekta binafsi, kwani na taasisi na serikali na sekta binafsi, kwani kuweza kuishinda changamoto hii kunahitaji jitihada za pamoja. Kuzuia upotevu wa mapato kutokana na utoaji na uingizaji wa bidhaa nchini kwa njia ya magendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu bado unakabiliwa na changamoto kubwa ya uingizaji na utoaji wa bidhaa kwa njia ya magendo. Licha ya kuikosesha serikali mapato yake, biashara ya magendo imekuwa ikichangia kuathiri wazalishaji wa ndani na kuhatarisha afya za walaji. Miongoni mwa bidhaa zinazoathiriwa sana na biashara ya magendo ni pamoja na sukari, mafuta ya kupikia, vipodozi, vitenge pamoja na kanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa unaendelea na jitihada za kujijengea uwezo wa kupambana na biashara ya magendo kwa kuboresha mafunzo kwa watumishi wake, kuongeza vitendea kazi vya kisasa na vya kutosha kama vile vyombo vya usafiri na mifumo thabiti ya kielektroniki. Pia mamlaka inaendelea kuboresha ushirikiano wa jamii katika kutoa taarifa za kiintelijensia, kwani taarifa sahihi ni silaha muhimu katika kupambana na biashara ya magendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni baadhi tu ya maeneo ya kimkakati tunayokusudia kuwekeza nguvu na maarifa zaidi ili kuhakikisha makusanyo ya mapato ya mkoa wetu yanaimarika na hivyo kufikia na kuvuka lengo tulilopangiwa. Tunayo imani kubwa kuwa kwa uongozi wako madhubuti pamoja na serikali nzima ya mkoa wa Mbeya unayoiongoza, haya yote yatawezekana. Nisingependa kutumia muda mrefu zaidi kuelezea mikakati, kwani kujumuika kwetu mahali hapa siku ya leo ni kwa lengo mahususi la kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi na wadau wetu ambao kwa umoja wao wametuwezesha kufikia malengo ya kuridhisha ya makusanyo ya mapato katika mwaka 23/24. Pia wameendelea kufanya hivyo katika mwaka wa fedha 24/25.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa, tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.